Na teknolojia na wewe unaweza katazama kitu kama vile ni kitoi tu, kifaa ambacho hakina maana sana kama drone. Drone ukaichukulia poa, lakini kuna mtu anaitwa Tran Van Gia, yeye ni Vietnam. Mbona kuna mafuriko yalitokea hivi karibuni kama siku kadhaa iliyopita. Sasa yeye ni mkulima na anatumia drone kwa ajili ya kumsaidia kunyunyizia dawa na kadhalika kwa ajili ya mashamba yake. Sasa kwenye hayo mafuriko watu wakakwama, unajua maji yamekuja ghafla, vijana wadogo wawili wakakwama kwenye kisiwa kidogo hivi, maji yanawazunguka, hawana sehemu ya kwenda, huwezi kuingia kwenye maji. Wakajua ndio, wanajua maji ikipanda kidogo zaidi inawachukua na wao. Alichofanya yeye, akachukua drone yake kwa ajili ya kilimo, kaifitisha na vikamba fulani hivi kwa ajili kubeba vile wale vijana, katuma drone iende ikaokoa kijana mmoja mmoja, ikamwokoa wa kwanza kisha wa pili, au sio? Sisi wengine tusingeweza, hii drone ingezama na sisi.
Sema watakuwa vimbao mbao sana. Alafu pia bidhaa yake ilikuwa original.
Ilikuwa na OG. Ungetuma kitu cha Kariakoo hapo akijapita TBS kimeenda pale, unashangaa kinapitiliza eti. Lakini aliokoa vijana wawili bwana, na amepewa hata cheti pale cha utambulisho, yani utambulisho pale kama na chairman wa tuseme mkuu wa mkoa tuseme.
Safi sana.
Tumetambua umetumia akili haraka haraka, umeona vijana wanahangaika, hiyo nani yako drone yako ni gharama kubwa sana, lakini ukasema hapana, ngoja nifikirie nifanye nini niwaokoe vijana, ingawa vijana sio wa kwake.